Haleluya.
Hallelujah.
Leo Bwana anaenda kufanya jambo juu yako.
Today, the Lord is going to do something over you.
Na katika wanawake lazima mkubali.
And women, you must agree.
Kuna mwanamke ulikutana na mwanaume ukampenda, kwa nia njema ukaoana naye.
There's a woman. When you find a man and you love him, good intention, you're getting married to him.
Sema amen.
Say amen.
Lakini mwingine kwa nia tofauti,
But another person, in a different intention,
lakini bado umeolewa.
but still you're married.
Nia yako sio tu kuolewa, lakini kuna kitu kingine uliona.
Your intention is not only to be married, but the other things that you see.
Sema amen. Kilikusukuma, kilikusukuma kuwa naye.
Something pushed you. Something else pushed you to be with him.
Jina la Bwana libarikiwe.
Name of the Lord be blessed.
Lakini mwingine haukuwa na nia mbaya,
But others, you did not have bad intention.
kuwa na nia njema.
You did not have good intention.
Hakuna nia iliyokusukuma, lakini ulikosa ukasema popote ile mbali, yoyote atakayekuja.
Nothing pushed you. But luck. You said, whatever it is, whoever that comes,
Wote mnatakiwa kupona leo katika jina la Yesu Kristo.
today you're all going to be healed in the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hawa watu watakuwa watu tofauti katika ndoa, na watakuwa na tabia tofauti katika ndoa.
These people, they'll be different in marriages. And they'll be working differently in marriages.
Lakini Bwana amenituma, iwe uliingia vibaya au uliingia vizuri au uliingia ukujua, umejikuta umeingia, utapona na ndoa yako itakuwa salama kwa jina la Yesu Kristo.
But the Lord has sent me. Even whether you entered in the wrong, or you had good intentions, or you entered unknowing, you find yourself in, you will be healed and your marriage will be safe in the name of Jesus Christ.
Ufanye nini sasa? Ndio ulishaingia.
What are you going to do? You're already in.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Name of the Lord be blessed.
Na kuna watu ulikuwa unawaza kutoka kwa sababu ya mazingira ulionayo.
And there are people, you are thinking coming out because of the circumstance you have.
Leo kabla sijatoka hapa, utakuwa umefunguliwa na wazo hilo limekufa, na mume wako amefunguliwa.
Today, as you live here, you'll be delivered and that thought will die. And your husband will be delivered because others, it's not because of bad behavior.
Kwa sababu vingine sio kwa sababu una tabia mbaya. Kuna watu wameamua lazima ndoa yako ife.
There are people that have decided that your marriage must die.
Nasema watakufa wao, ndoa yako haitakufa.
And they will die themselves
Kama ni wachawi watakufa wao, ndoa yako haitakufa.
and your marriage will not die.
Wataharibika wao, watoto wako hawataharibika.
They will be destroyed and your children will not.
Wataanguka wao, familia yako haitaanguka.
They will be destroyed, but your family will not be destroyed.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema ya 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 ya. Na hata kuja kwako hapa ni moja ya sehemu kubwa sana ambao Mungu alinipa ujumbe na mkongamano haya toka 2010, 2009 Mungu aliponipa Kilimanjaro.
Even you coming here, it is one of the major part that God has given me a message of these conferences from 2009 when God gave me Kilimanjaro, and I've healed a lot of families.
Yameponya familia nyingi sana. Yameponya nyumba nyingi sana.
We've healed a lot of houses.
Yameponya nyumba nyingi sana.
I've healed a lot of families.
Na wewe utapona leo.
And you will be healed today.
Sasa kuja kwako hapa, wewe ni askari wa kulinda familia.
Now you coming here, you're a soldier to protect your family.
Wewe ni askari wa kulinda mume wako.
You're a soldier to protect your husband.
Umewekwa kama askari.
You're placed as a soldier.
Lazima upewe mbinu za vita.
And you must be given the skills.
Lazima ubebe silaha, upewe silaha.
You must be given the weapons.
Lazima ujue silaha za aina gani, eneo gani.
You must know what weapons in what area.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sisemi uwe askari kwa mume wako.
I'm not saying you be a soldier to your husband.
Nasema ni askari kwa upande wa adui wa familia yako.
I'm not saying, I'm saying you'll be a soldier on the side of the enemy.
Hello. Mwangalie kwambie usiwe askari kama askari duniani.
Don't be a soldier as a soldier in the world.
Uwe askari mwenye hekima.
Be a soldier that has wisdom.
Kuna mahali pa kuvaa magwanda,
There's a place you put your weapons, and there's a place you put your wedding gown.
kuna mahali pa kuvaa shela, kuna mahali pa kupaka wanja.
There's a place you put your eyeliner.
Hallelujah. Hello. Kuna mahali pa kujiweka fit fit, sema amen.
There's a place you put yourself fit.
Kuna mahali pa kutengeneza harufu yako iwe nzuri.
There's a place you fix your good incense.
Ni silaha tofauti maeneo tofauti.
There are different weapons in different places, but there's a place that you wear a face of a soldier, and your family must be healed.
Lakini kuna mahali pa kuvaa sura ya jeshi. Lazima familia yako ipone. Na leo kwa muda mfupi hapa utavaa sura ya kijeshi.
Today, in a short while, you will wear a face, And I'll lead you into prayers.
Nitakuongoza prayer. Lazima watoto wako watoke chini ya meza.
Your children must come out under the table.
Lazima mume wako atoke chini ya mikono ya adui.
Your husband must be removed from the hands of the enemy.
Lazima watu wa nyumbani mwako wafunguliwe.
Your children in your house must be delivered.
Na kama kwenye nyumba yako kuna mtu ulimkaribisha au umemwajiri, lakini amekuja na kazi nyingine zaidi ya kuajiriwa, zaidi ya ile uliyompa, katika roho na kazi nyingine, leo ataharibiwa katika jina la Yesu Kristo.
If in your house there's a person you welcomed or employed, but they have a different opponent, more than what you've given them, they have a different spirit in the spirit. Today they will be destroyed in the name of Jesus Christ.
Unayo habari nyingine, habari kwamba watu wengine umeajiri binti,
Do you have a report that other people you employ, knowing that you're paying them, but they have a different task of striking your own marriage, strike your children.
ukijua umemwajiri umlipe, lakini ana kazi nyingine ya kupiga ndoa yako, ya kupiga watoto wako. Sina maana kila binti anayefanya kazi kwako au kila kijana amekuja na mambo yake.
I don't mean every young man. They've come with their own things.
Wengi sana, kwa sababu ndiyo njia rahisi ya kuingia kwenye nyumba ya mtu.
Many of them. Because that is the easy way of entering into a person's house, whether you're rich or poor.
Tajiri hata kama wewe ni maskini, ni njia ya kufanya kazi.
That is how they.
Hapa siri.
I'll give you a secret.
Hata tukisimamisha hapa mama wengi sana
Even many women, they've gone through many things in their marriages, but they did not know it is the person that they have welcomed.
wamepitia vituko kwenye ndoa zao, lakini hawakujua ni mtu aliyemleta. Kwa sababu adui anapitia kwenye hamu yako, haja yako, uhitaji wako.
Because the enemy, he comes through your desire, your need.
Kwa sababu hata uwe na pesa vipi, unahitaji mtu wa kufanya kazi.
Because however much you're rich, you need a person to help you.
Hata uzuie njia zako usiingiliwe ovyo na watu kwa ukaribu, utakaribisha tu kibarua, utakaribisha tu mfanyakazi, utakaribisha tu binti wa kazi, utakaribisha tu shamba boy.
However you protect your ways, you will welcome a casual. You will welcome an assistant. You will welcome a shamba boy.
Kwa sura hiyo, haleluya, kama mnavyoona watu wa giza, hata shetani mwenyewe, ili amdanganye Adamu, amdanganye Eva, hakuvaa sura ya mnyama anayetisha.
By that image, hallelujah, as you see, people of darkness, even the devil himself, for him to deceive Adam, to deceive Eve, he did not wear an ugly image.
Biblia inasema nyoka alikuwa ni mnyama mwelevu kuliko wanyama wote.
There's a place that snake was a very wise, more than any other animal.
Alikuwa na miguu, ina maana alikuwa anajua kujitengeneza mpaka hata mahali ambapo akubalike akubalike.
He had legs. It means they would make themselves very well. In a place they're not acceptable.
Alikuwa anaweza kuongea na binadamu.
They would speak with human beings.
Ndio maana Biblia inasema nyoka alipokuwa anaongea na Eva, Eva hakushtuka,
That is why the Bible says, a snake, as he was talking to Eve, Eve was not threatened because she knew the snake.
kwa sababu anamjua nyoka. Akiongea nyoka alikuwa ni mwelevu mpaka akatengeneza urafiki na Eva.
As she speaks, a snake. She was clever and had created a friendship to Eve.
Haleluya!
Hallelujah.
Ambia watu wawili, ambia watu wawili, jiangalie sana, usiwe mwepesi kutengeneza urafiki na mtu anayejileta kutengeneza urafiki
Tell two people. Tell two people. Be very watchful. Do not be quick to make friendship with a person that is bringing themselves to you to create a friendship.
hata bila wewe kumjua vizuri. Mwangalie tena, mwambie usiwe mwepesi kuwa rafiki na mtu aliyejileta kutengeneza urafiki hata wewe bila kumjua vizuri.
Do not be quick to be a friend to a person that has brought themselves to create a friendship without knowing them very well.
Unanielewa?
Do you understand?
Unanielewa?
Do you understand?
Kwa lugha hiyo hiyo, usiwe mwepesi kwa sababu ya hamu yako ya kupata mfanyakazi, basi uchukue mfanyakazi yoyote.
In this language, do not be quick because of your desire to have and to take any person to help you.
Take time.
Take your time.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie yako chukua muda.
Tell your neighbor, take your time.
Hallelujah. Mwambie tena chukua muda.
Take your time.
Inua mkono wako juu, sema Yesu, nipe moyo wa utulivu.
Lift up your hands, say, Jesus, give me a calm heart.
Hallelujah.
Hallelujah.
Usiwe mwepesi kwa sababu ya uhitaji wako.
Do not be quick because of your need.
Unaweza ukaua vitu vingi kwenye maisha yako.
You can kill many things in your life.
Unahitaji mfanyakazi?
You need a person to help you.
Ndio.
Yes.
Unahitaji mfanyakazi.
You need a housekeeper.
Una hamu ya kuwa na mfanyakazi.
You desire to have a housekeeper.
Una hamu ya kuwa na binti wa kazi.
You desire to have a housekeeper.
Una hamu ya kuwa binti wa kusaidia kazi ya nyumbani.
You desire to have somebody to help you at work.
Ni nzuri sana, lakini ni hatari sana.
It is very good, but it is also very dangerous.
Na hii inawakamata haraka wanawake wavivu.
And this has captured many people, many women that are lazy.
Mwambie jirani yako usiwe mwanamke mvivu.
Tell your neighbor, do not be a woman that is lazy.
Unakuta mama unaishi na mume wako, una mfanyakazi wa kuosha vyombo, una mfanyakazi wa kubeba mtoto, una mfanyakazi wa kumuogesha mtoto.
You shall find a woman. You live with your husband. You have a person to do dishes, to take care of the baby, to wash your child.
Mwanamke mmoja.
Only one woman.
Unasema Mwamposa hajui tu kazi za nyumbani kwangu.
You're saying she doesn't know how.
Nataka nikwambie, inawezekana unahitaji wengi, lakini nataka nikwambie, chukua muda, usiende haraka.
I'm going to tell you. Perhaps you need many of them. But I want to tell you, take time. Do not rush.
Dunia imechanganyikiwa.
The world is confused.
Kila wakati natafuta milango ya kuingia kwako.
All the times they're looking for doors,
Kila wakati natafuta milango ya kuingia kwenye nyumba yako.
for doors to come to your house.
Tangu tumeanza operation Komboa Familia, nyumba nyingi, hata mwingine jana kanitumia binti wa kazi.
From the time I started Operation Deliverance of Families, many houses, even a person yesterday sent me a message, a housekeeper.
Leo ninakufungua kwa jina la Yesu.
Today I'll deliver you in the name of Jesus Christ.
Kila mchezo uliochezwa kwa siri unaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Every game played secretly will be destroyed in the name of Jesus Christ.
Na asilimia kubwa sio kwa sababu ya tabia tu, kuna mikono inayocheza na vita kwa mwanamke.
And a huge percentage, not because of behavior, there are hands that are playing with a battle with a woman.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Bwana amenituma katika operation hii, lazima ufunguliwe.
But the Lord has sent me. In this operation, you must be delivered.
Hebu sema nina haki ya kufunguliwa sasa.
I say, I have the rights to be delivered now.
Yesu alilipa gharama.
Jesus has paid for the price.
Mimi siwezi kulipa wakati nimelipiwa.
I cannot pay as I am already paid.
Unaweza ukachezewa na ukafungwa kwa sababu hujui haki zako.
You can be bound because you don't know your rights.
Adui akacheza na nyumba yako, akacheza na ndoa yako, akacheza na watoto wako.
And the enemy will play with your house, will play with your marriage, will play with your children.
Umekaa maisha yako yote kulea watoto wako, mwisho wa yote unaambulia patupu.
All your life you're taking care of your children. In the end, everything goes in vain.
Lakini sio kwa sababu Mungu alitaka.
Not because you deserve.
Kuna mikono uliikaribisha bila kujua.
There are hands you have welcomed unknowingly.
Haleluya. Na hata wengine leo mnalia kwenye watoto wenu wa familia, hujui nini kilifanyika kwa mtu uliyemleta nyumbani.
Hallelujah. Some of you, you're crying because of your children. You don't know what was done to a person that you welcomed.
Lakini Mungu aliyenituma, hata kama ni miaka 100 iliyopita, leo utafunguliwa wewe na watoto wako.
But the Lord who sent me, even if it is 100 years ago, today you will be delivered, you and your children.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu soma ile Isaya 54
Read the book of Isaiah 54, verse 13.
mstari wa 13. Soma. Leo nataka ujue unahitaji kuwa na nia njema.
Today, I want you to know that you need to have good intentions.
Leo lazima utoke.
Today you must come out.
Na leo lazima lugha ibadilike kwa jina la Yesu Kristo.
And today your language must change in the name of Jesus Christ.
Haya, soma.
Isaya 54 mstari wa 13.
Ndio.
Na watoto wako wote
Na watoto wako wote.
watafundishwa na Bwana.
Rudia tena.
Na watoto wako wote.
Anzia mstari wa 11.
Yes. Ewe uliyeteswa,
Wewe uliyeteswa.
uliyerushwa na tufani.
Kuna watu uko hapa ni mwanamke, maisha yako yamekuwa ni ya kurushwa na tufani.
Some of the women, some of your lives,
Haujawahi kutulia.
Yes.
you've never settled.
Ni upepo kila wakati.
It is wind all the time.
Yes.
Ni mawimbi kila wakati.
Are the waves all the time.
Yes.
Kama sio kwa mume ni kwa watoto.
If it is not from your husband, from your children, you are never settled.
Haujatulia. Lakini leo utatulia katika maisha yako.
But today, you will settle in your life.
Yes.
Soma, rudia tena.
Ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa,
Wewe uliyeteswa, ambaye umerushwa na tufani, hakuna anayeweza kutuliza.
tazama, nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri.
Tazama, nitaanza kukupamba kuanzia sasa.
Yes.
Mungu atapamba familia yako.
Yes.
God will decorate your family.
Unajua kuna watu ambao familia yao ukiangalia kila mtoto ana rangi yake, rangi nzuri.
There are people that their families, when you look at it, every child has their own colors, beautiful colors.
Maana ya rangi sio rangi,
The meaning of color is not the color.
maisha, mafanikio, ndoa nzuri ni rangi.
It is life, prosperity, good marriage. It is colors.
Huyu daktari, yule manager, yule mfanyabiashara ni rangi.
This is a doctor. The other one is a manager. The other one is a business person. They are colors.
Hello.
Amen.
Muulize jirani yako, watoto wako wana rangi gani?
Ask your neighbors, what colors do your children have?
Na rangi, kuna rangi nzuri na kuna rangi mbaya.
And the colors, the bad colors and good colors.
Lakini Bwana anasema leo, wewe usiyetulizwa, wewe uliyeteswa, ambaye umerushwa na tufani, tazama, nitaipamba familia yako kwa mawe yenye rangi nzuri.
But the Lord says today, you that you never settle, you that was afflicted, that you've been tossed by winds, behold, I will decorate your families with stones and turquoise.